Vijana kuwa chachu katika mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa ndicho ambacho tunakijadili leo ndani ya Alasiri, na hapa studioni tunaye Teopista Naluyaga, huyu ni afisa mwandamizi kutokea TAKUKURU. Teopista, karibu sana.
Asante, nashukuru sana kwa kutukaribisha.
Sawa. Aya, asante sana. Lakini pia tunaye Marcela Salu, huyu ni afisa mwandamizi pia kutokea TAKUKURU. Marcela, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Sawa. Kwa kuanzia labda mtuambie ni kwa namna gani mnaitazama rushwa katika jamii, kwa sababu tunajua kuna aina nyingi sana za rushwa. Ni kwa namna gani mnaitazama rushwa katika jamii, jicho lenu?
Asante sana. Umenitambulisha kwa majina ni Teopista Naluyaga, ni afisa kutoka mkoa wa Ilala katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Sawa sawa.
Unavyouliza kwamba chombo ama taasisi inaitazamaje rushwa, jicho la chombo.
Naam.
Jicho la chombo lina focus kuzuia, kutokomeza vitendo vya rushwa.
Sawa sawa.
Yaani tunasema zero tolerance, kwamba ingewezekana basi kila mwananchi, kila Mtanzania abebe uzalendo katika mapambano dhidi ya rushwa, isiwepo kabisa.
Yeah.
Kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivi kuangalia madhara yatokanayo na vitendo vya rushwa
Okay.
kwa levo ya familia, kwa levo ya kitaifa, lakini na jamii nzima. Ndugu mtangazaji, nikiongea yawezekana kuna sehemu umepita ukitaka huduma, lakini ukakumbana na kigugumizi ama pingamizi iliyotokana na vitendo vya rushwa. Mtoa huduma akawa anahitaji chochote ili aweze kukuhudumia. Ulijisikiaje?
Okay.
Swali zuri, na kiuhalisia huwezi kujisikia vizuri, hasa kwenye huduma za afya, hasa kwenye huduma za afya.
Umeona?
Lakini ni kwa namna gani sasa yule mhusika anaweza kuchukulia kwamba hii ni rushwa? Wakati mwingine anaona kama si rushwa, ngoja nimpe nipate huduma, mgonjwa wangu atachelewa kupata huduma.
Naam.
Wakati mwingine inatoka ile maana ya rushwa. Sijui umenielewa?
Nimekupata.
Kwa hiyo tuanze na maana ya rushwa basi tujue.
Kwa sababu kuna wakati mfano kwenye huduma za afya, huu ni mgonjwa alafu naambiwa inahitajika 150,000 hapa.
Naam. Ili atibiwe.
Tumewahi kupata kesi hizo. Kumbuka mama mjamzito alifariki Tanga kule mwaka jana mwishoni, mpaka waziri wa afya akaunda tume. Kwa hivyo unaona kama ninayo hii 150,000, kwa nini sitoe mke wangu akapata huduma eh? Wakati mwingine unaona hivyo, lakini ni kwa namna gani sasa ninyi kama taasisi mnatuambia sisi wananchi kwamba hapana, usifanye hivi, unatakiwa kufanya hivi ili upate huduma hii kwa wakati huu?
Tunawaambiaje? Sisi bado msimamo ni ule ule kama chombo, kama taasisi inayosimamia mapambano dhidi ya rushwa, kwamba kutoa ama kupokea kisheria
Ndio. Ndio.
Naam.
na kijamii haitakiwi. Totally prohibited.
Sawa.
Si ndio? Kwa sababu unapotoa rushwa, kile ni kishawishi.
Ndio.
Umemlazimisha yule mtoa huduma aenende kinyume na taratibu na sheria zinazomuongoza wewe uliyetoa.
Okay.
Ukianza we kutoa.
Ukianza wewe kutoa, kwa sababu kwenye dhana nzima ya rushwa lazima awepo mwanzishaji, mchochezi, mshawishi ambaye anataka sheria zisifuatwe, taratibu za mahala pale zisifuatwe, ili yeye aweze kupata upendeleo, apewe kipaumbele. Sasa anayeanza yule, mimi mtoa huduma natakiwa nisimame imara, niseme hapana, tuseme no katika maisha yetu ya utendaji.
Sawa sawa.
Kwa mfano, naomba nichukulie, wewe ulitoa mfano wa hospitali, mimi naomba nitoe mfano wa hapa.
Okay.
Leo tuna kipindi hiki, si ndio?
Naam.
Sasa tungetaka sisi tutangulie kabla ya waliotangulia kutokana na ratiba zenu mlizozipanga.
Tangulia.
Tunavyokuja kuwashawishi na kuwalazimisha kwamba mtufanyie sisi cha kwetu kwanza, si mtakataa?
Ndio.
Mtakataa kwa mujibu wa taratibu na sheria zinazowaongoza kama chombo cha utangazaji.
Yeah.
Sahihi.
Lakini nikitaka kwa matakwa yangu nitakuinjuzi, nitakushawishi. Nani mwenye kosa pale?
Yule ambaye amekubali.
Na mimi niliye kushawishi.
Shawishi.
Kwanza linaanzia kwangu.
Sawa.
Niliye kushawishi. Utende kinyume na taratibu na sheria na kanuni zinazokuongoza katika utendaji wako.
Na taratibu. Sasa.
Okay.
Sasa wewe ukikataa hauna kosa. Unakataaje? Unakataa kwa kumkatalia yule anayekushawishi. Hapana, subiri, vumilia.
Wakati utafika.
Wakati utafika tunakutekelezea, japo kuna 1 2 3. Akilazimisha, sasa una wajibu gani wewe? Kutoa taarifa.
Okay.
Pale ndipo tunakuja kwenye wajibu sasa. Una wajibu wa kisheria kabisa kutoa taarifa. Umemkatalia kwa kumwelekeza, amekataa, anakulazimisha. Sasa kama anakulazimisha, chombo kipo, za moto zipo, si anataka akupe za kwake, za moto zipo sasa. Ndio unakuja kwetu.
Okay, mada tunayoitanabaisha leo hasa tunawatazama vijana kuwa chachu katika mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa. Vijana wako maeneo mengi, lakini swali langu linataka liwaangalie hasa wale ambao wako vyuoni, hasa vyuo vikuu. Kuna mazingira ambayo wanakutana nayo yakiwalazimu pengine kufikia hatua ya kutoa rushwa ili kuweza kuwa na matokeo. Kada ambazo mmeweza kuzitembelea za vijana, ikiwepo hii ya vijana wa chuo kikuu, mmewafikia kwa namna ipi na kwa kiasi gani, na wanakutana na rushwa ya aina ipi hasa? Na madam umekaa kimya sana.
Marcela.
Asante. Vijana walioko vyuoni tunawafikia kupitia klabu za wapinga rushwa.
Ndio. Okay.
Kupitia klabu za wapinga rushwa ambazo zenyewe kwanza zinaanzia shule ya msingi, sekondari na wanaenda kukutana nazo pia vyuoni. Huko ndio tunakoenda kuwapika, kuwalea wawe wazalendo, wawe waadilifu. Na huko ndiko tunakoenda kuwapa hii elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kupitia hizi klabu za wapinga rushwa.
Ya rushwa. Okay. Huko wao ni waathirika wa rushwa aina ipi zaidi kwa kesi ambazo mnakutana nazo?
Okay.
Ndio.
Kwa mujibu wa tafiti ambazo zilifanyika, kuna tafiti ya kwanza ilifanyika kwa vyuo viwili ambayo ilikuwa ni UDOM na UDSM, lakini kuna tafiti ya pili ambayo ilikuja ikafanyika kwa vyuo vitano ambavyo havikupendwa vitajwe kwa maslahi ya vyuo husika.
Ndio.
Lakini kikubwa ni yale matokeo ya tafiti. Matokeo ya tafiti yanaonyesha kwamba kinachowasumbua vyuoni ni rushwa ya ngono.
Okay.
Rushwa ya ngono ni changamoto.
Ndio. Madam wataka kutia neno hapo. Ndio.
Ndio mtangazaji, ni kweli wanafunzi wa level ya vyuo wanasumbuliwa sana na rushwa ya ngono.
Ehe.
Ndio.
Rushwa ya ngono inatokea kwa mazingira gani? Unakuta wale wahadhiri wa vyuo wanawafelisha vijana. Wakiwafelisha vijana, sasa vijana wanavyohangaika waweze kupita kwenye zile supplementary au discontinuation, ndo pale wanapoingia sasa kwenye yale majaribu. Kwa sisi tunavoenda kuwaelimisha, kwanza tunawaelimisha wajitambue, wazingatie wajibu uliowapeleka pale chuo kwamba ni kusoma, na tunaamini kwamba anayesoma yeyote unafaulu, si ndio?
Da. Sasa ulituambia awali kwamba kuna yule wa kwanza ambaye ndio mhusika namba moja. Kwa hiyo kwa maana hii kwenye rushwa hii ya ngono vyuo vikuu, mhusika namba moja anakuwa ni mhadhiri.
Labda inaweza ikawa, lakini inategemea.
Kwa sababu ndiye anayeshawishi.
Sasa pale ushawishi, ndugu mtangazaji, unaweza ukatokea sehemu zote mbili. Inaweza ikatokea kwa mwanafunzi, kwa maana amekuwa mzembe wa kujiandaa.
Okay.
Ukakuta yule mhadhiri yuko vizuri tu na ametunga mitihani kulingana na alichokifundisha na kulingana na curriculum inamtaka atoe mitihani gani, kwa sababu sina wao wana maelekezo.
Sasa tukiangalia kwa sasa hivi vijana pia wamekuwa ni wavivu
sana,
wamekuwa ni wavivu wa kujiandaa. Hawajui wajibu wao unaowapeleka vyuoni. Mitandao imewaathiri. Tunawaangalia hata majumbani na tunakoishi. Mitandao, TikTok wapi, hawaingii kwenye mitandao kwa ajili ya kuwasaidia kwenye sehemu yao ya kujifunza. Lakini sasa akifeli ndo anaanza sasa kujirahisisha na yeye, hasa wa kike.
Okay.
Kwa hiyo inaweza ikatokea kwa namna hiyo.
Kwa hiyo rushwa ziko pande mbili. Wakati mwingine wahadhiri wanalaumiwa tu, lakini kumbe mabinti wenyewe wanajirahisisha ili waweze kupata matokeo mazuri.
Inaweza ikatokea.
Kuna kesi kama hizo ambazo ziko mikononi mwenu na pengine mnazifanyia kazi bila kuzianalyze?
Of course ni sahihi, ni nyingi ambazo tumeshakumbana nazo.
Ndio.
Na mitego ikafanyika, wakakamatwa Wanafunzi, lakini na wale walimu wao wakakamatwa, zikachukuliwa hatua, uchunguzi ukafanyika na zikafika mikononi mwa sheria.
Wanafunzi. Sawa sawa.
Yes.
Sawa. Madam alituambia kuhusiana na takwimu zilizotoka kwenye vyuo vitano vile. Teopista, madam alituambia kuhusiana na takwimu kutoka kwenye vyuo vitano na pengine mwitikio upoje baada ya ripoti ile kuletwa, baada ya tafiti ile kufanyika. Sasa mwitikio ukoje? Kuna mabadiliko yoyote ambayo yapo mpaka hivi sasa?
Kwa vile yanafanyika kwenye jamii ile ya wanafunzi na jambo likitokea linaanza kama siri, lakini baadaye likishafika kwenye mikono ya sheria, kwa mfano mahakamani, hapana siri tena. Si ndio? Kwa hiyo kwa kuona kwamba wanasaidika, wale ambao hawako tayari wanaleta taarifa, mwitikio ni mkubwa.
Nice.
Mwitikio ni mkubwa, ushirikiano ni mkubwa, na ushirikiano sio upande mmoja tu wa wanafunzi. Hata wale walimu wakishaona kwamba labda mazingira yanawafanya wanafunzi fulani amshawishi, basi na wao wanapiga simu ama za maafisa wa uchunguzi ama ile 113 wanapiga simu, basi maafisa wanaitika, taratibu zinafuatwa, tego naandaliwa, wanaweza kukamatwa.
Sawa sawa.
Sasa wanafunzi jamani, msifanye hivyo, msifanye hivyo jamani.
Ndio. Wasiwatege waadhiri wao.
Au umesema wasifanye?
Ndio, imesikika hiyo.
Mponda bila shaka ameielezea vizuri sana. Labda tuangalie kundi lingine la vijana, Marcela. Hivi kuna vitendo vya rushwa kutoka kwenye viwanja vya kimichezo vilivyowahi kuripotiwa kwenye ofisi zenu? Maana wasikia haikuwa kadi ile, kwa Kuna hizo rushwa ambazo zimekuja kwenye ofisi zenu kutoka kwenye viwanja mbalimbali vya kimichezo?
Ndio. Rushwa haichagui maeneo.
Okay.
Rushwa inajitokeza mahali popote. Iwe ni kwenye elimu, afya, michezo na kwingineko. Na vitendo vya rushwa hata kwenye michezo pia vinajitokeza. Na hiyo ndio ilipelekea TAKUKURU kupitia idara yake ya uzuiaji rushwa kuona umuhimu wa kufanya mashirikiano na TFF.
Nice.
Na kuanzisha ile kampeni ya kupinga upangaji wa matokeo.
Okay.
Kama tunakumbuka ilizinduliwa Tanga kwenye ngao ya jamii.
Ndio. Hakika.
Ndio.
Agosti 2023.
Ni kweli.
Umo kwenye michezo.
Kidogo sana. Nadhani ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga.
Yes.
Sahihi kabisa.
Na labda nikukumbushe matokeo kutoka kwenye mechi hiyo. Fatma akija atanisimanga sana, lakini sina namna. Mechi iliisha bila rushwa ya aina yoyote kwa sababu dakika 90 ilikuwa draw. Alafu wakaelekea kwenye mikwaju ya penalty. Michael Johnson Ngula anasema changamoto za penalty. Na Simba basi akachukua ngao. Simba ni nani asichukue?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa sababu kwa ajili ya kuondosha vitendo vya rushwa kwenye viwanja vya kimichezo.
Ndio, ni hatua mojawapo iliyofanywa na ofisi kupitia idara ya uzuiaji rushwa.
Okay.
Lakini pia elimu zinaendelea kutolewa kwa wadau mbalimbali wa mipira, iwe ni marefa, iwe ni makocha, iwe makundi yote yanayohusika na mpira.
Okay.
Pia tunawafikia na kuwapa elimu, tukiamini kwamba wakipata ile elimu itasaidia kubadili mtazamo na kuona kwamba michezo ya mipira hii bila vitendo vya rushwa na ikiwa na uadilifu pia inawezekana.
Nice.
Okay.
Kwa hiyo tunatoa elimu.
Mipira bila rushwa inawezekana. Jamani we Marcela umenifurahisha sana. Labda utuambie sasa ni kundi gani la vijana ambalo limejitokeza na kuonyesha kwamba tunaweza kupeperusha bendera hii ya Tanzania bila vitendo vya rushwa. Yaani vijana wepi ambao wameweka kipaumbele katika kutokomeza hii rushwa hapa nchini?
Naam.
Pardon?
Kundi.
Marcela, yes, kuna makundi mengi ya vijana kama tumegusia vyuo vikuu, tumewagusia wa michezo, lakini kundi lipi ambalo limeipa kipaumbele hii kampeni ya kutokomeza rushwa hapa nchini?
Kundi.
Aha. Ni makundi yote ya vijana, kila moja kwa majukumu na shughuli walizonazo.
Okay.
Okay.
Kwa mfano kwa sasa hivi kwa wilaya yetu ya Ilala ambayo ndio jiji la Dar es Salaam,
Hakika.
vijana wa sekondari.
Nice.
Aha. Wao pia wanapeperusha bendera katika mapambano dhidi ya rushwa kwenye michezo. Ndio maana kuanzia kesho Ijumaa tarehe 23 tutakuwa na ufunguzi wa bonanza. Ni bonanza la michezo likihusisha wanafunzi wa shule za sekondari 63 za serikali zilizoko katika jiji la Ilala, lakini ni bonanza ambao limelenga kufikisha ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa.
Okay.
Ni mabalozi wetu hawa katika mapambano dhidi ya rushwa ambao kupitia michezo tunaamini kwamba tutatoa burudani, vijana wataelimika pia na jamii yote ambayo itashiriki katika bonanza na michezo hiyo kwa ujumla wake.
Naam. Itafanyika wapi michezo hiyo?
Aha. Uzinduzi utakuwa ni kesho katika viwanja vya JK Youth Park pale Kidongo Chekundu
Okay.
Yeah.
gerezani.
Sawa sawa.
Na mgeni wetu rasmi kwa siku ya kesho tunamtegemea awe ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Edward Mpogolo.
Ndio, Mpogolo.
Ndio.
Okay. Nice. Hiyo ni hatua nzuri sana. Kuna kundi fulani la vijana natamani mliguse ama pengine mmeligusa ila mimi sijafahamu. Wanahabari wengi sasa hivi ni vijana. Wameingia humo kwenye kupinga vitendo vya rushwa, ama niseme kwamba mna kundi la wanahabari vijana ambao wanaongoza hizi kampeni za kupinga vitendo vya rushwa? Teopista. Kama halipo mtuambie.
Asante.
Si ndio sisi?
Okay.
Si ndio sisi bwana?
Mtuambie.
Umeona eh?
Si ndio sisi?
Yaani ndio kwamba
Yaani vijana wa zamani, mimi ninazungumzia vijana.
of course vijana wamo kwa sababu kumbuka wewe umetokea huko kwenye shule ya msingi, kwenye sekondari, alafu kwenye vyuo umepikika.
Sawa.
Lakini pia kupitia wakati huu, hebu tuwahamasishe, nadhani wengi wanatusikia.
Naam.
Mmeona leo nyie mmetuita hapa na tumekuja kusema na nyie kupitia hadhara hii, basi na wao wajikusanye alafu waunde hata ka umoja.
Ndio.
Nadhani na nyie waandishi mna umoja wenu.
Yeah.
Kama hao unaona hao wa sekondari wametuita kwamba jamani tuna jambo letu. Basi kupitia hadhara hii pia tuchukue hiyo nafasi kwamba hata wao popote wanapotusikia sisi tuko tayari. Yaani TAKUKURU kama chombo iko tayari kukutana na makundi yote, hata waandishi wa habari wakiwemo.
Ndio.
Okay.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi wakituambia jamani leo tuna nafasi, hebu njoeni, sisi hao tumefika, kwa sababu ndo kazi yetu, tumeajiriwa kwa kazi hiyo,
Njoo. Nafika. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
mtangazaji.
Basi vizuri.
Nimegusa kundi hili la wanahabari kwa sababu wana Wana njia nzuri sahihi ya kufikisha ujumbe katika jamii kwa haraka sana.
Ni kweli.
Tunawashukuru sana Teopista pamoja na Marcela kwa kutenga muda wenu kuja kuzungumza na wananchi kupitia Alasiri kwa siku hii ya leo, na bila shaka mnaendelea kuzungumza na wananchi katika makundi mbalimbali huko kwenye jamii. Lengo ni kuitokomeza rushwa. Labda pengine kwa ufupi sana, mnadhani lini tutakuwa hatuna tena rushwa hapa nchini kwa mikakati mlionayo?
Kwa mikakati ambayo chombo, tunasema chombo kwa sababu ni taasisi. Kwa mikakati iliyopo, kwanza tukianza na slogan ya kusema kwamba mapambano ya dhidi ya rushwa, wajibu wa mapambano dhidi ya rushwa ni wako na wangu.
Ndio.
Ina maana kwa pamoja tunaweza. Inamaanisha nini? Kwamba mapambano dhidi ya rushwa si ya chombo tu, yaani sio cha chombo ni yako ndugu mwandishi, ni
Ni ya kila mmoja.
Sawa sawa.
yako dada ndugu mwandishi, ni ya kwangu pia. Unakopita kule kuna vitendo vya rushwa vinaendelea, yawezekana. Ni wajibu wako kukemea, ni wajibu wako kutoa taarifa kwenye chombo.
Yeah.
Kwa hiyo mapambano haya tukifanya kwa uzalendo wetu, kwa umoja wetu, basi tayari tunayatokomeza.
Tunakushukuru sana.